Sheikh anasema sababu ya kwanza ni hiyo kwamba kukosekana kusoma fiqh tahawulat. Sababu ya pili anasema wa adam ar-rabt baina al-arkan al-arba'a lihadha, na baina ya kuunganisha ile nguzo ya nne na matukio yetu, yani kukaa sasa kuwa na fikra kwamba haya yote yanatokea, si Mtume kaeleza sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama kaeleza basi ni izefani tu, kwamba ni kama jambo la kuchekesha au jambo au kwamba ndio tuliache kwamba liwe, kwa sababu Mtume kashasema. Kuna watu wana concept hiyo kwamba Mtume akishasema kitu kwamba ndio ukiache kiwe hivyo hivyo. Watu wana bwana, wewe bwana utasema nini bwana, Mtume kashalisema hilo zamani bwana. Makusudio sio hivyo, yani Mtume akisema kutuambia sisi kwamba itakuja wakati itakuwa moja, mbili, tatu, maanake kwamba ujiandae kuavoid jambo kama hilo, ujiandae kuliepuka jambo kama hilo, ujiandae kutokuwa wewe ni mmoja anayesababisha jambo hilo baya alilosema Mtume swalla sallam. Na kufanya hivyo ndio alama tu dhaka, ndio ile alama ya akili inapatikana. Wewe ushaambiwa kwamba pale mbele bwana, kama wale rafiki zangu wale katika mambo ya driving huko, ikiwa bodaboda wengine wana signal zao wenyewe wakiambiana sasa, bwana hapo kuna traffic mbele hapo. Kwa kama wewe gari yako kimeo kimeo haina documents za kutosheleza, unatafuta namna gani ya kuhepa. Sasa na Mtume sana anatuambia kwamba itakuja zama kutakuwa na moja, mbili, tatu, manake wewe usiingie katika ile janga, usiende katika janga hilo. Lakini si maana kwamba ndio ujipoteke ukae, bwana Mtume kashasema bwana itakuwa tu. Kwa mfano Mtume anatuambia itakuja zama riba itakuwa mtu hawezi kuiepuka riba, hawezi mtu kuiepuka kwa daraja ya kuwa kwamba hakuna atakayeweza kuiepuka, atapata ule moshi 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 wake. Itakuja wakati riba haiwezi kuepukika kwa yale maendeleo kwenda, mpaka itafikia yule mtu ambaye anajichunga sana atapata ile moshi moshi wa nini, wa riba. Sasa hii maana yake si kwamba ndio khalas bwana tushaambiwa bwana riba haipukiki bwana twenzetu, hapana. Maana ni kwamba wewe ujitahidi usiwe katika walaji riba. Imekuwa ndo no means kabisa, basi huo moshi tu kupatikana. Kwa mfano kama leo tuko misikitini huko, mapesa yetu yanahifadhiwa benki. Haya, tunasema benki ya Amana inaenda katika Islamic rules au Islamic law, lakini ziko under controlling what? Benki kuu zina control benki kuu. Benki kuu tataamalu ribawiyya, na benki kuu inaamaliana muamala wa kiriba. Sasa utakuta wala ule moshi, lakini sio ndio sasa bwana ishasema bwana acha niende bwana NMB sijui ABC, acha niende popote nikaenge tu bwana, si RDB bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekashasema bwana riba hizi kuepukika. La, faman jaahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Kwa jambo la riba ikikujia tambihi, ikakujia mawaidha, ukaambiwa bwana hili jambo ni riba, mawaidha yakakujia kwa sura moja, mbili, tatu, fantaha, na mtu akakoma, falahu ma salaf, yale yaliyopita yale maleshi yale, wa ajruhu ala Allah, na malipo yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya juhudi ya kuepuka riba. Sasa na ndio ilivyo. Sasa hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia bwana, kutakuja kadha, kutakuwa kadha, kutafika kadha, kutafika kadha, kutafika wakati bwana mtu anamzaa bwana wake au kijakazi anamzaa bwana wake wa kiume au bwana wake wa kike. Maana kwamba nini? Sisi tujitahidi tusiwe miongoni mwa hao, ndio makusudio. Kwa hiyo kwa kuacha kufuatilia mambo kama haya, ndio anasema kwamba imefikia mahala wa ulama wamepotea. Anasema yani ghaba lihadha an uquli ba'd ulama, anasema limekuwa halipo jambo kama hili katika baadhi ya akili za wanachuoni. Anasema fadlan ani ad-dahma. Ad-dahma kinyume cha mtu mwenye elimu. Alim maana mtu mwenye elimu, ad-dahi ni mtu ambaye sio na elimu, opposite yake. Kwa anasema kwamba jambo kama hili limekuwa linawatatiza watu Hata wale maulamaa pia linawatatiza. Leo tunalalamika hamna nyumba iliyosalimika kimaadili kwa maadili mabovu. Viongozi ima wa serikali, viongozi wa dini, kila mmoja analalamika. Leo unaona kwamba viongozi wa dini huko watu wanawachukua watu wanalisha majani, maana wanatia bakora tu. Yani manake changamoto si kimaadili namna hiyo. Ibada ya kutiana bakora, ibada ya kuambia watu wale nyasi wakati chakula kizuri kipo. Ya ayuhan nasu, tena sio hata waumini, wanaambia watu wote, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Halalan kisha tayyiba. Tayyiba maana kinasirihi kwenye afya yako, sio kitu masala ya watu wengine ukaingilia wewe. Kwa hiyo utakuta wakati wetu ni changamoto. Ndio maana akasema kwamba hili jambo kwa kuacha kuanisha kujua mtu zama zake ni zipi, aende nazo vipi kiimani, na kwa kuacha kuzijua zile alama ambazo zitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika arkanu rabi arbaa fi baina arkani al-arbaa, zile nguzo nne zote akazichukua tatu akaiacha ya mwisho. Matokeo yake ndio hiyo imewapua hata wanachuoni na wanaingia kwenye matatizo, na wasiokuwa na wanachuoni pia wanaingia kwenye matatizo, kwa sababu liinhiraf, kwa kule kukengeuka yale mambo, basi wanakuwa katika hira, hawajijui wafanye nini. Huo ni mtihani. Kwa hiyo anasema tujitoe hapo, tujinasue vipi katika hali kama hiyo ya matatizo? Anasema kujinasua kwake ni alqiraatu wa'iya li fiqhi tahawulat, ni kusoma usomaji wa utambuzi, usomaji wa kuelewa, usomaji wa kutaka kufanyia kazi, sio usomaji wa kueleza elimu tu. Yani tusome katika sura ya practical, kwa usome ufanyie kazi, sio usome kwa maana elimu kujaza tu vitabu. Hapo sasa tutakuwa tuko tumenusurika na ile jambo. Anasema innal qira'ata alwa'iyata li fiqhi tahawulat almukhtas fi tahlil rukn ar-rabi' min arkani ad-dini, ambayo inaitwa alamatu saa. Hiyo ndio ilmu itatutoa katika janga hilo. Kwa sababu gani? Ni ilmu shar'iyyin, ni elimu kwanza ya kisheria, imepatikana kwa namna ya kisheria, maana ni hadithi ya Mtume sahihi. Kisha wasi' almada, ni pana. Kama kwetu tunaambiwa kuna arkanu thawabit na arkanu mutaghayyir. Arkanu thawabit ndio zile tatu ambazo ni arkanu Islam, arkanu iman, arkanu ihsan. Hizi zinasema ni nini? Ni arkanu athawabit zilizothibiti, hazina mabadiliko. Alafu kuna ruknu mutaghayyir ambayo ndio hii ndio arruknu rabi' bi alamati saa, inabadilika badilika, wakati huu itakuwa hivi, wakati huu itakuwa kadha, wakati huu itakuwa kadha, wakati huu itakuwa kadha. Zamani ilikuwa watu wakitaka kuadhini hupanda juu ya msikiti wakadhini. Sasa hivi haina haja kwenda juu ya msikiti. Kwa nini? Tumepeleka spika zetu huko juu, ndio tumepanda. Kwa hiyo zama zako uzijua, lakini ukibakia bwana, sunna bwana, hii ndio sunna bwana, maana itakulazimu sasa wewe uchukue mikrofoni yako uende huko juu ukakae nayo uanze Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hapana, hivyo sio makusudio. Sasa ujue zama zako unaishi wapi, utaenda vipi. Hili ndio jambo kubwa sana. Hiyo nipenda kugusia kidogo, lakini wakati hautoshelezi inshallah, na kwa kuwa topic yetu mada yetu kama hii itakuwa na siku mbili, huenda tukapata kidogo wepesi. Jana tulikuwa na dharura za kibinadamu, hatuweza kufanya programu hii, lakini masiku ya usoni inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, tutakuwa tukiendelea mara mbili kwa wiki kukumbushana na kuelezana ili tujue tunaishi vipi katika zama zetu hizi kimikakati ya imani. Kwa haya machache nitaishia hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala. Fatiha. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar bi rahmatika ya aziz ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa alihi wa sallam. Alhamdulillah.